Kwa ujumbe wako tu, nini cha kufanya kwa Wakenya ambao wanatizama?
Ningependa katika hayo mambo ya damu, ningependa tushirikiane, tuone vile tunaweza tufika hiyo target ya WHO ya 500,000 na tupate kuhamasishiana, tuone umuhimu wa kutoa damu na watu waache kuhangaika wakati wa damu, na mtu aweze kuelewa umuhimu wa kutoa damu na aweze kuendeleza huo katika familia yake ama katika jamii yake.
Naam. Ili tuweze kuweza kuendelea.
Naam.
Una watoto wangapi ambao unawasimamia katika kituo chako cha mayatima?
Niko na watoto 45.
Watoto 45. Na watoto 45 wote unatarajia juhudi zako na za Wakenya Samaria kuweza kujisaidia. Katika siku ya leo umewapangia nini? Manake ni siku ya wapendanao, labda pengine wataka wapate tabasamu katika nyuso zao. Kuna mipango ama hali ngumu?
Nilikuwa nimeorganize na house mother waamke wakule mandazi asubuhi wakienda shule
Aha.
na jioni pia wapate chochote.
Pale chochote. Pale kuna mmiliki wa taasisi ya mafunzo ameweza kujifunza kutengeza masuala ya keki na kaja kaanzisha shule. Nafikiri tutaweza kumuomba baadaye katika zile keki zilizopo japo moja ili aweze kukupa aweze kuwapelekea watoto. Ukifika wakimkaribisha mama wakatie keki katika siku ya wapendanao. Itakuwa ni jambo la busara sana.
Nitafurahia sana.
Usio na wasiwasi, tutaweza kufanya hivyo, lakini tutakwenda mapumzikoni. Tukirudi tutakuwa tunachukua kauli ya mwisho kuweza kumalizia, alafu baadaye tuende katika meza ambapo jumbe nyingi hapa zinasema Rashid, tuende upande wa pili tuweze kuangalia kuna kipi ambacho kinaendelea. Lakini kumbuka hawa tunajivunia sana, tunasherehekea sana mchango wao, maanake wameweza kujitolea. Si rahisi, hawalipwi na mtu yoyote, lakini wanasaidia. Na kumbuka wanachokifanya, huwezi jua Mungu amepanga nini kesho. Unaweza kuwa yatima na ukaenda kule, watoto waweza kuwa yatima na kaenda pale pale kwa Kristo, na kesho unaweza kuhitaji damu na ukatamani kama ungeweza kujiunga mapema na tamaduni ambayo iko na Asha Dafala. Kwa hiyo nafikiri kama wao wanaweza, hata mimi na wewe tunaweza. Tufanye kwa sababu tunapenda, tusifanye maana yake kuna malipo.